Na karibu katika neno la himizo tarehe 31 mwezi wa tatu, siku ya mwisho ya mwezi wa tatu. Tumshukuru Mungu maana amekuwa mwema. Jina langu ni Benson Mwanza. Karibu tuweze kupata neno lake Mwenyezi Mungu jioni ya leo. Twende moja kwa moja kwenye neno la himizo. Neno la himizo, msikilizaji, ninasoma katika kitabu pale cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19. Inasema hivi: nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Msikilizaji, ukiwa na wakati wako jisomee ile chapter yote ya Deuteronomy chapter 30 yote pale. Utaona Mungu anazungumza na pale anazungumza yaliyo mema na yaliyo mazuri. Ukitenda mambo ambayo yanampendeza, haya ndiyo yatakayokutokea. Ukifanya hivi, ukitenda maovu, haya ndiyo yatakayokutokea. Lakini unapoendelea na kusoma pale, anafika mahali katika mstari wa 19 anasema hivi: nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Unaona pale Mungu anakuelekeza, na mara nyingi Mungu ukuachia option za kuchagua. Ndio sababu utapata pale si lazima kila mmoja wetu aokoke. Tumeachiwa hiyo nafasi kukata shauri, kukata uamuzi, kufanya maamuzi yetu wenyewe. Na Mungu hapa anapozungumza na watu wake anawaambia juu ya haya yote nimewaambia, ukitenda maovu haya yatakutokea, ukitenda mazuri haya yatakutokea. Na anaendelea na wanawaambia hivi, mbele yako nimeweka uzima na mauti, baraka na laana. Kwa hivyo uko na option ya kuchagua. Je, ungependa kuchagua uzima? Ni nafasi yako kuamua. Ungependa kuchagua mauti? Ni wewe kuamua. Ungependa kuchagua baraka? Ni wewe kuamua. Ungependa kuchagua laana? Ni wewe kuamua. Lakini anasema hivi, basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Kumaanisha katika uzima kuna uhai, kuna maisha. Na anaendelea na kusema pamoja na wewe na uzao wako, yani si wewe peke yako. Hizi ni nyakati na ambapo mambo yameendelea kutokea, ni changamoto zimekuwa kwa wingi, na wengi wamesimama na kusema ni nyakati za mwisho, na wengi wanajipata katika hali ya taharuki, wengine wanakuwa na wasiwasi kuhusiana na maisha yao baada ya maisha. Lakini nimekuja kuzungumza na mtu jioni ya leo kwamba ukiwa Mkristo, wewe uchague uzima, uchague huyu Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na uishi mapenzi yake, ufuate sheria zake, utende neno lake, na pale hautakuwa na wasiwasi. Maana anatuambia naja kama mwizi, atarejea kama mwizi, hatakuwa na kubisha, hata kuambia leo hii ndipo ninapokujia kanisa langu, la asha. Hata hakuna mmoja ajuae, ni Mungu Baba anayejua. Yesu Kristo akawa anazungumza akasema atakuja kama mwizi, yani hakukuwagi na report. Je, atakupata maisha yako yakiwa vipi? Atakupata upande upi? Atakupata ukiwa umechagua uzima, atakupata ukiwa umechagua mauti, atakupata ukiwa upande wa baraka, au atakupata ukiwa upande wa laana. Lakini jioni ya leo msikilizaji, nimekuja kukuambia hivi, kama vile neno limetuambia jioni ya leo, chagua uzima. Maana unapochagua uzima, hata wakati wa changamoto hautakuwa na wasiwasi, utaishi maisha ya amani, maana umemchagua huyu Yesu na umeishi ndani ya huyu Yesu. Haijalishi changamoto unazozipitia, ndani ya huyu Yesu kuna uzima, na si wewe peke yako tu, lakini na hata jamii yako na hata watoto wako, maana pia utawafunza njia zilizo njema, njia na iliyo ya uzima, njia na iliyo ya uhai. Na pale ndipo Yesu atakuwa umemweka mbele, naye atakuongoza. Hali ikiwa ngumu atakuwa pale. Biblia inatuambia hivi, yeye awezaye kuwalinda nyinyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Huyu ni Yesu Kristo na anayaweza haya yote. Unapomchagua, unapochagua uzima, yeye ndiye umemchagua, maana yeye kupitia yeye yote yawezekana. Katika hiyo Hali ukishikilia imani, ukimtazama Yesu Kristo, wewe hautakuwa na wasiwasi tena. Msikilizaji, nataka kukuambia nini? Ishi maisha yako ndani ya Kristo, tenda maisha yako ndani ya Kristo, ishi maisha yanayompendeza huyu Yesu, ukijua ndani yako hata akikuja sasa hivi utaurithi ufalme wa mbinguni. Ishi maisha na ambayo yako na purpose, na maisha yaliyo na purpose ni maisha ndani ya Yesu Kristo. Kupata huu ujumbe pia, kama umeukosa kwenye radio, subscribe to YouTube channel yangu Benson Mwanza, na utakuwa unabarikiwa kila wakati. Ukifungua pale unabarikiwa na lile neno. YouTube channel subscribe Benson Mwanza. Tubarikiwe kwa pamoja.